Kina nani? Mbona siwajui? Nini mbaya?
Hawezi kuambia.
Kwa nini?
Sikia mwanamke, nakuuliza swali moja. Dadako yuko wapi?
Dadangu yupi ambaye namuulizia wewe?
Kwa hivyo hamjui dadako.
Simjui. Mimi niache. Niache.
Sikia mwanamke, Mariana kwa wapi? Nimekuuliza, Mariana kwa wapi? Ana jeuri sana.
Acha.
Niache.
Oye, sikia, sawa. Kwa usalama wako nataka tuambie Mariana yuko wapi. Unasikia? Kwa usalama wako nataka tuambie Mariana yuko wapi. La sivyo tunakumaliza. Umesikia? Mariana yuko wapi? We, Mariana yuko wapi? Unajifanya kichwa. Malizana na mtu wako.
Unaonekana una jeuri sana. Sikia.
Basi leo utajua kwa nini niliitwa. Sikia mwanamke.
Hebu niache.
Oh. Amo anaonekana jeuri sana.
Mr. Boss.
Yes. Mambo poa. Kazi safi, kazi safi. Dada, acha kuleta jeuri. Kumbuka uko kwenye himaya yangu hapa. Sawa? Nachohitaji ni dadako, sio wewe. Sasa naomba unipe namba ya dadako. Mrembo, ninachohitaji ni namba ya dadako. Nitajie namba ya dadako Mariana. Mrembo, haunisikii?
07224578.
Hii haipatikani. Nipe namba nyingine ya Mariana, kwa sababu najua Mariana alikuwa anatumia namba mbili.
Mimi wengine sijui.
Sikiza mrembo, usiniambie ati haujui namba ya dadako.
Boss.
Sijui mimi.
Boss. Hebu subiri. Mbona mwampiga na kumuuliza Mariana? Vipi huyu na Mariana?
Huyu ni mdogo wa Mariana, kijana wangu.
Okay. Sawa boss.
Angalia bosi. Kama tu kusema tunamaliza tu tunaachana naye.
Unaleta jeuri sio?
Mrembo, unaleta jeuri kwenye himaya yangu. Okay. Sawa. Mr. C plus.
Yes boss.
Tunaenda. Kichwa.
Na boss.
Amo.
Yes boss.
Fanyeni kazi yenu.
Sawa, acha tumalizane naye.
Vipi kijanangu? Mbona unadondokwa na machozi?
Niko sawa boss. Nakumbuka tu mambo yangu.
Hapana kijana wangu. Sikuoni kama uko sawa. Hebu niambie shida ni nini?
Niko tu sawa boss.
Na mbona unadondokwa na machozi?
Kuna vitu tunafikiria nyuma yangu. Nakumbuka tu wazazi wangu.
Sawa. Pole sana. Hayo ni ya kawaida bwana. Ndio maisha hayo. Mrembo, nitajie namba ya dadako haraka iwezekanavyo.
07 89 00 32 71.
Hello Mariana. Kiza mrembo. Na kuomba uniletee tepu pamoja na documents zangu haraka iwezekanavyo uje upate dadako akiwa hai. Basi nakupa dakika 5 uwe umefika kwenye kambi yangu tafadhali. Haraka sana iwezekanavyo.
Boss, ana jeuri sana.
Dada, dada, dada.
Hello Mariana. Kiza mrembo. Na kuomba uniletee tepu pamoja na documents zangu haraka iwezekanavyo uje upate dadako akiwa hai. Basi nakupa dakika 5 uwe umefika kwenye kambi yangu tafadhali. Haraka sana iwezekanavyo.
Boss, ana jeuri sana.
Leta jeuri kwenye maya yangu eh. Kichwa. Amo. Peleka kwa room wewe. Mr. Citrus.
Yes boss.
Angalia huyu mwanadada hapa.
Okay boss.
Oa toka wapi sasa? Wewe ndio msaidizi wa watu. Saa hizi ulikuwa uenda wapi? Ah, niangalia unijue sawa. Ishia basi.
Uko poa?
Ya, nipo vizuri sana.
Na uko poa sana.
Ya, nipo vizuri tu, wasemaje?
Unaitwa nani?
Naitwa Raji.
Naomba unisaidie.
Kusaidia? Nakusaidiaje yani kwa mfano?
Mimi unanijua kama nani?
Wewe si ni siri? Msaidizi wa watu, mtu wa msalaba mwekundu.
Sasa nisikilize. Nataka kukuunga katika group langu.
Grupu
Yeah.
la wavamiaji au?
Kusaidia. Na pia utapata kiasi kikubwa sana cha pesa.
Ah, wewe ngoja bwana. Kiasi kikubwa cha pesa. Ehe, ah, sema sasa. Kwenye pesa tutapata.
Ndiyo, pesa. Na pia nakuona uko sawa sana. Na nisikilize, nisikilize.
Wewe sema bana. Una longolongo nyingi bwana.
Kuna kazi yenye mimi nataka unisaidie. Ni rahisi kwako, lakini
Ndio useme sasa, lakini kivipi?
mimi nakujua una mdomo sana. So, huo mdomo wako
Ah, ngoja sasa Viro, ngoja sasa. Mdomo mdomo, yani kumaanisha mimi mtu wa bwa bwa.
Lakini huo mdomo wako huo unaweza kutumia kupata pesa. Sasa nisikilize, sawa? Kuna kazi ya 30 minutes hivi,
Kazi ya 30 minutes.
sijui nikulipe kiasi gani cha pesa.
Ni hela kama 150,000 sio mbaya mjomba.
Kwani unafanya kazi benki?
Wewe si unataka kufanyiwa kazi?
Okay, ni sawa. Kwa hiyo Raj, ukipata 150,000 uko sawa kabisa.
Hapo sawa, hapo hakuna shida mjomba.
Okay, ni sawa. Sasa nisikilize, wakati wowote kwa sawa, utapata message na itakuwa ina maagizo yote, na kuomba usiniangushe.
Wewe fanya kama nilivyokuelekeza, kwanza donge liingie, biashara tuzifanye.
Kwa pesa hakuna shida yoyote. Poa. Weka namba yako.
9 6 6 hivi.
Umepata?
Sasa hapo mjomba, kama ukishaweka, hebu kwanza jina manake nyie wengine matapeli. Ila sawa. Hata nifike nyumbani nimeacha chaji pale. Watoto waliangalia angalia si vile vitu vyao.
Okay.
Wewe tutapatana.
Usinibwaga.
Kuli usiwahi. Aminia angalia.
Hapa alafu kati ya wote wengine niliwaona hapa toka jana mpaka sasa. Wewe nimekuona unanifaa.
Kweli?
Ndio, alafu mbona mwizi? Uko sawa?
Dada, nisikilize. Mimi nitakusaidia. Ila utajua utakavyotoka.
Sawa.
Mimi nimekusaidia. Mwisho nitakwambia ni kwa sababu gani nimekusaidia. Sawa? Kimbia. Hello Siri. Nimefanikiwa kumsaidia mdogo wa Mariana. Lakini Mariana ako taabani sana. Okay, sawa. Sawa.
C plus. C plus. Kumbe wewe ni msaliti. Sasa basi, naenda kumwambia boss.
Unaenda kumwambia bosi, nisikilize. Maisha yako yako mikononi mwako. Na utamwambia bosi, sitakudhuru wewe, ila nitamdhuru mpenzi wako.
C plus. Sina mpenzi mimi.
Hauna mpenzi wewe kijana? Hauna mpenzi? Mishi nani wako?
Wewe kuna nini hapa? Mbona sikia kelele mimi? Nini mbaya? Kichwa.
Hata ilikuwa ni story tu.
Story gani? Mbona unapiga makelele huko?
Kichwa. Nitazame vizuri.
Wewe Mr. Kichwa. Nini mbaya?
Jua umenisumbua sana wewe mwanamke. Kichwa, hebu nisimamishieni huyu mwanamke. Niangalie vizuri. Angalia kule. Unaona nini? Kichwa.
Na boss.
Amo. Hebu fanyeni kazi yenu.
So nimeyapokea maumivu, nimevumilia kama ulivyosema mwenyewe. Hakika nimekinywea. Oh, haleluya. Yesu, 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 karibu kwangu. Yesu, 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 karibu kwangu. Ewe Yesu, Yesu, Bwana Yesu, Yesu, nakuhitaji. Mpenzi Yesu, Yesu, Ewe Yesu, haleluya. Yesu, Bwana Yesu, haleluya. Yesu, nakuhitaji. Baba, nakuhitaji wewe. Mpenzi Yesu, haleluya. Yesu, Bwana Yesu, njoo Yesu ukae nami. Yesu, usiniache. Haleluya, haleluya. Nakupenda Yesu. Ewe Yesu, Bwana Yesu, ewe Yesu, nakuhitaji.
Saida, dada yako amekufa. Kwa hiyo nakuomba ufike hata ikiwezekana leo leo, na ukifika kazi yako utaanza kwa Amos. Najua kuwa ni mpenzi wako, lakini mpenzi na dada yako yupi bora? Sasa cha kufanya unacho, ukifika utaanza kwa Amos. Mbikiri tu.
Hivi hii familia yenu nyinyi mko vipi? Alianza tu dada yako Mariana hivi karibuni akapotea. Akaja yule dada yako mwingine huyu aitwa nani? Zuhura, mwenye alitokea uzunguni huko. Naye pia amepotea. Sasa hii ndio umetokea wewe. Haya, kuna shida gani?
Okay, ni sawa.
Ni sawa nini? Na wewe mbona uliondoka bila ruhusa yangu?
Amo, hiki kifo cha Mariana kilisababishwa na nini lakini?
Mariana aliacha kazi. Baada ya muda mfupi tukasikia Mariana amekufa.
Amo, kwa ukweli.
Nakuomba unisikilize kwa makini. Nitakwambia, ila naomba iwe siri yetu kati ya mimi na wewe. Mariana alifanya kuuliwa na mhusika mkuu ni Boss Mapete.
Boss Mapete? Boss Mapete tena?
Tulia. Ndio maana nilikuwa sitaki kukwambia.
Siamini.
Jizuie. Uamini nini sasa? Na mbona umeniuliza?
Amo. Hivi Boss Mapete kuna mtoto? Na bibi yake je?
Si bibi, ako na mabibi.
Mabibi tena?
Ako na hawa watatu. Wawili wako town huko. Lakini kuna mmoja yuko huko na anampenda sana.
Okay, ni sawa. Kwaheri.
Saidi.
Ah, huyo niambie za masiku
Ah, poa jamani. Ah, mazuri tu.
na kile kibenteni chako vipi?
Ah, iko tu.
Kiko. Haya, nipe za habari.
Hey, acha nikwambie shoga yangu.
Unajipya?
Ah, ni nalo.
Ah,
Una mimi nawezaje kukosa mimi eh? Ukiniangalia hivi naweza.
najua ndo maana unenepi.
Ah, ndio maana ndio lakini ubuyu uko nao.
Kwanza hata nasahau bwana, umbea ni wetu.
Ah, nakwambia ni wetu.
Ah, twende.
Hujakosea.
Eh.
Sasa nikwambie kuna kile kidada cha mzee Mapete, Bosi Mapete, unakipata?
Bosi Mapete yule maarufu pale juu hivi.
Kule cheupe cheupe hivi.
Ehe, ehe. Nipe ubwabwa sasa, umoto tena.
Kina rangi ya chokoleti hivi jamani.
Umoto ubwabwa, ubwabwa wa moto.
Ah, hebu nipe.
Ehe.
Nakwambia wa moto. Nakwambia ametoka kumpendeza siri.
Nipe sasa. Siri. Siri yule pale chini karibu na mporojoni pale.
Unajifanya mjui. Ah. Huyo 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 shoga yangu wewe huyo.
Ehe. Ah, nipe sasa.
Nakwambia anampenda. Hata havi huko kwao.
Okay, ila sawa, mimi nilikuwa nawahi huko juu hivi kufanya fanya mambo yangu vile, si unaelewa tena.
Naelewa, lakini pia mimi natakiwa niwahi yale maharage yangu.
Lakini si unialike na mimi bwana.
Ah, wewe nawe.
Ah, jirani. Haya, wapi tena huko?
Ah, sasa hau.
Eh, nakwambia wewe.
Ah, umbea nao ndo maana naenda huko.
Ndio maana unenepi.
Ah, ndo maana.
Ah, jirani eh.
Ah.
Mbea huo. Haya bana.
Nikameno haya.
Mr. Kichwa, nataka uangalie hii kitu hapa. Nenda kwa laptop hapo utizame nini kiko ndani. Sawa?
Sawa bosi.
Na mnakunywa vijanangu, tunasherehekea.
Bosi, ni fake hii tepu.
Pumbavu! Huyu mwanamke anacheza na akili zangu eh? Kuna nini ndani?
Hakuna kitu.
Pumbavu! Mariana, Mariana, unacheza na akili zangu sio? Bado nitadili na wewe.
Wewe ndio unajua.
Boss, sasa tunaanzia wapi?
No. Sijui naanzia wapi, sababu Mariana ndio huyo tushamuua na dadake sijui mahali yuko, lakini sawa, wacha nitafikiria cha kufanya. Hebu tuondokeni, tuondokeni, twende zetu, chukueni kila kitu, twendeni.
Mariana amekufa na nilikuwa nimepewa kazi ya kumlinda. Mission yangu imefeli. Nitamjibu nini mimi baba wa watu? Na pia documents, tape zote niko nazo, sijui nimpatie babake ama haa. Nikimpa babake nitakuwa sikutenda haki, maana Mariana amekufa kwa ajili ya hizi mali, na pia inasemekana huyu babake yuko na anaweza akachukua pesa hizo au mali hizo akampatia mke wake. Haa. Acha mimi nimsaidie C plus kumuua Mapete. Boss Mapete, I am coming to you.